Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu, nimekuja tena kwenu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa siasa, kijana Uhuru Kenyatta. Asanteni sana kwa wale marafiki zangu, wale subscribe ambao mmesubscribe channel yangu 044 TV Kenya. Ninawashukuru, ninawapenda. Nyinyi ni watu wa maana. Mzidi kukua hivyo hivyo, mualike marafiki na mzidi kushare mavideo zangu kwa groups na kwa marafiki. Je, nimekuja kwenu kama mchanganuzi tena mara nyingine. Nimejaribu kupita hapa na pale na nikaona utafiti ambayo imefanywa na ile tume ya kufanya utafiti ya kwamba hustlers wanalia. Je, kabla nisonge mbele, shikilia hapo. Nataka musikize wakati hustlers walikuwa kwa kampeni. Nakuja kwenu. Tusikize hii video kwanza.
Tuko pamoja bwana, tunaelewana? Yes, with a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please, ama ni aje my friend?
Ndugu msikilizaji, huyo ni aliyekuwa naibu wa rais Mr. William Ruto, ambapo leo ni rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano. Wakati huo hustlers walikuwa na mchechemuko, walikuwa wanaamini William Ruto ya kwamba ni mkosi, ni mtakatifu. Mr. Rais William Ruto akichaguliwa kutoka naibu ya rais hadi kiti ya president, ya kwamba wote wafuasi wao watakuwa na magari. Pili, maisha yao. William Ruto kama rais aliwaambia kwamba mimi nitawakwamua kutoka chini hadi juu, ya kwamba mtakuwa na pesa kwa mfuko. Je, maneno sio yangu, mmesikiza kwa kinywa cha aliyekuwa naibu ya rais ambapo leo ni commander in chief Rais William Ruto daktari. Akasema ya kwamba nilikukwamua kama Uhuru Kenyatta, jaribu kuwa muungwana. Je, mimi pia kama mchanganuzi najaribu kuuliza Rais William Ruto, je, Mr. Rais, jaribu kuwa muungwana kwa walalahoi hustlers. Utafiti imefanywa bwana rais ya kwamba hustlers 84% wanakupinga, wanajuta, wanasiaga meno, wanalia, hawana furaha jinsi walikuwa na furaha wakati wa campaign. Je, ni nini imebadilika? Ni ule William Ruto wa campaign ama William Ruto rais commander in chief Dr. William Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya, rais wa awamu wa tano? Je, what is happening ndani ya Kenya Kwanza na hustlers, between hustlers na wenye serikali? Je, kuna hustlers sai? Je, kuna ile maneno ya hustlers? Je, kuna mama mboga mahali popote? Mtu wa bodaboda amewekwa wapi? Mtu wa mkokoteni? Mtu wa wheelbarrow? Na mtu wa kasi ni kasi? Je, ni nini imebadilika katika kinywa cha Rais William Ruto? Je, na kwa nini yale ambayo rais alikuwa anasema akamwambia Rais Uhuru Kenyatta, je, nilikusaidia rafiki yangu president kwa muungwana, kwa muungwana unisaidia, na kama kukusaidia tafadhali kwa muungwana tu, wachana na mimi nifanye kampeni zangu, nitakukwamua hao maisha yao. Leo hii hayo ni sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Rais William Ruto wakati wa kampeni. Kwa nini hustlers wanalia? Kwa nini bei ya stima iko juu zaidi? Na ni kwa nini William Ruto kama rais ya mahustlers, kwa nini ameongeza ushuru kutoka 8% hadi 16%? Je, ni hustler mwenzenu? Hustlers mko wapi? Watafiti, sijafanya tafiti, lakini waliofanya tafiti wanasema kwamba hustlers, mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa mkokoteni, mtu wa wheelbarrow, mtu wa kasi ni kazi, wote pamoja wanalea. Mandugu zangu, ni William Ruto huyu ama sio? Ama nitafuta ule William Ruto wa kampeni? Ni nini inalipasa hustlers wafanye? Hiyo ndio nauliza. Rudi kwa comment section, weka jibu yako hapo, tutakujibu. Weka maswali, tutakujibu. Ni nini imebadilisha ndani ya Rais William Ruto? Ni kwa nini leo Rais William Ruto aimbi hustlers, mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye sijui anauza njugu? Kwa nini? Tumeona Nairobi CBD njugu ikimwagwa, Ya Hustlers? Tumeona wale watu ambao wako chini, mapato yao iko chini, zikichukuliwa vitu zao na gavana wa Nairobi. Je, tumeona yale ambayo ikatendeka ndani ya Hustlers? Tuwauliza kwa unyenyekevu, ni nini imebadilisha ile mtindo ya serikali ya UDA, ile slogan ya kwamba Hustlers ndio watakuwa mstari mbele kusaidika? Hiyo ndio maswali ninauliza. Mimi ni mchanganuzi, Mkenya mwenzenu. Nitafuatilia yale Rais William Ruto amesema wakati wa kampeni moja kwa moja hadi tusikize, je, anatekeleza ama ni maneno? Sio maneno yangu wala ni maneno ya aliyekuwa naibu rais ambapo leo ni rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano. Nini imebadilika na nini imefanyika na ni kwa nini Hustlers wanalia? Hiyo ndio jukumu langu mimi kama mwanasiasa, nianze kuchanganua na nikuje na mbinu kamili ya kwamba mbona haya ijatekelezwa. Ni kwa nini William Ruto anaongeza gharama ya maisha imepanda juu? Ni kwa nini William Ruto leo hajakuwa muungwana kwa Hustlers? Jinsi alikuwa anaambia Uhuru Kenyatta jaribu kuwa muungwana. Je, Mr. Rais, kwa nini hujakuwa muungwana kwetu sisi kama Hustlers? Hiyo ndio swali ninauliza Mr. William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya. Kwa nini Mr. Rais, jinsi tulikukwamua ukakuwa rais, kwa nini wewe hutaki kutukwamua sisi maslahi zetu, maisha yetu na masomo yetu na maisha ya watoto wetu? Je, ni nini imebadilika katikati ya barabara between Hustlers na William Ruto rais wa Jamhuri wa Kenya? Jukumu langu nitaleta yale yote ambayo Ruto William rais wa Jamhuri wa Kenya alikuwa anatuambia wakati wa kampeni. Hiyo ni jukumu langu. Tuulizane ni kwa nini William Ruto kama Jamhuri wa Kenya rais atekelezi yale manifesto yake. Kazi ni kazi, sitaongeza ushuru, nitashusha gharama ya maisha ikuwe chini. Nilikuamua Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta lazima kuamua wengine akuwe mtu muungwana. Kwa nini William Ruto hajakuwa muungwana kwa Hustlers? Kwa marafiki zangu ninawapenda. Kwa wale ambao wangependa kunishikilia, any support yoyote, nambari yangu ni 07 45 65 88 12. Kwa any support ambao unaweza volunteer kunisupport, mimi nitashukuru. Comment kwa video yangu, like, share kwa marafiki, share kwa group, niwaambie marafiki zako wa subscribe channel yangu 044 TV Kenya, na nitawashukuru kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Asanteni sana kushikilia channel yangu na Mungu awabariki nyinyi marafiki zangu. Asanteni sana.